Mheshimiwa Makamu wa Rais, nayo heshima kukaribisha uzungumze na waamini na wageni wote waliopo hapa katika siku hii muhimu ya jubilei ya miaka 50 ya upadre ya ndugu yetu Askofu Methodius Kilaini. Karibu sana.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Mbeya na Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, wahashamu maaskofu wote, Mhashamu Baba Askofu Methodius Kilaini, Askofu Msaidizi wa Jimbo Katoliki la Bukoba na maaskofu wasaidizi wote mliopo, waheshimiwa wawakilishi wa majimbo, mamonsinyori na watawa wote, waheshimiwa viongozi wetu wa dini wa madaraja mbalimbali mliohudhuria hapa, waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri mliopo, waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Meja Jenerali Charles Mbuge, mkuu wa mkoa wa Kagera, na waheshimiwa wakuu wa wilaya za mkoa wa Kagera, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mkoani Kagera, viongozi wote wa serikali mliopo, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Kagera na viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa halmashauri za walei na waumini wenzangu, natambua uwepo wa mke wangu wa ndoa kwa miaka 35 sasa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, wawakilishi wa vyombo vya habari. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Batata Mwasibamuta, Bamae Masibota, Mshanage. Napenda nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai, neema na afya njema, na pia kutuwezesha kukusanyika hapa siku ya leo kushiriki pamoja na mtumishi wake Mhashamu Baba Askofu Methodius Kilaini, askofu msaidizi wa Jimbo Katoliki la Bukoba, katika ibada ya misa takatifu ya kumshukuru Mungu kwa kutimiza miaka 50 ya upadre. Naomba nitumie fursa hii kuwaletea salamu kutoka kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye anakupongeza sana Baba Askofu Kilaini kwa kutimiza miaka 50 ya upadre. Anakutakia afya njema unapoendelea kulitumikia Kanisa Katoliki na Watanzania. Mheshimiwa Rais alipenda sana kuhudhuria maadhimisho haya, lakini kutokana na majukumu mengi ya kitaifa aliyonayo, amenipa mimi heshima ya kumwakilisha, na ninakushukuru Baba Askofu Methodius Kilaini kwa kuridhia. Ninajisikia furaha sana kutumwa kushiriki tukio hili muhimu. Asante sana Mhashamu Baba Askofu Methodius kwa kutufundisha kushukuru kupitia jubilei hii. Wahashamu Baba maaskofu wakuu, maaskofu, viongozi wote, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Nilipotumwa na Mheshimiwa Rais nije hapa, Nilijiuliza, sasa huyu baba mwenye wasifu ulioshiba, mtaalamu aliyebobea, mwenye shahada ya udaktari wa tauhidi katika historia ya kanisa, tena kutoka chuo kikuu maarufu cha Gregoriana kule Roma, na kasisi kwa kipindi cha nusu karne, nitaenda kumwambia nini asichokijua? Kwa hiyo mwanzo niliwaza labda nije tu niseme tumsifu Yesu Kristu na kutoa pongezi, alafu niombe kuketi. Lakini kama ningefanya hivyo, nina hakika aliyenituma nije kumwakilisha asingenielewa na nyinyi pia msingenielewa. Hivyo sina budi kusema kidogo. Jambo la kwanza, naungana na Mheshimiwa Rais pamoja na kanisa zima kumshukuru Mungu na kukupongeza Baba Askofu Methodius Kilaini kwa kutimiza miaka 50 tangu ulipopata daraja takatifu la upadre tarehe 18 Machi 1972 ukiwa kijana wa miaka 24 tu. Hongera sana. Waituta Askofu Kilaini, mayo muno. Asante baba kwa unyenyekevu wako. Lakini hapa tunapata fundisho kubwa hasa kwa vijana na hata kwa sisi watu wazima tuliozaliwa zama hizi kabla ya kompyuta, mnatuita BBC, born before computer. Huyu kijana wa zamani kule Dar es Salaam tulikuwa tunamuita MK Chimba Chimba, na sasa Mhashamu Askofu msaidizi wa jimbo hili. Alisikia wito wa Mungu na akajitoa kulitumikia kanisa. Mwenzetu alielewa mapema neno la Mungu ambalo tunalisoma katika Biblia Takatifu, kitabu cha Mhubiri sura ya 11 aya ya 9 mpaka ya 10 na sura ile ya 12 aya ya kwanza. Naomba ninukuu. Wewe kijana, ufurahie ujana wako na moyo wako ukuchangamshe siku za ujana wako, ukaziendee njia za moyo wako na katika maono ya macho yako. Lakini ujue wewe ya kwamba kwa ajili ya hayo yote Mungu atakuleta hukumuni. Kwa hiyo ondoa majonzi moyoni mwako, nawe uondoe ubaya mwilini mwako, kwa maana ujana ni ubatili na utu uzima pia. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakayosema, mimi sina furaha katika hiyo. Mwisho wa kunukuu. Hivyo katika fahari yenu ya macho, ninyi vijana wa kizazi kipya, najua mnaona na mnatamani vingi. Kwa mfano, abaisiki barungi, abasigazi ebikaka, mali na maisha mazuri kama abalangira. Nafahamu pia wengi wenu vijana mnatumia muda mwingi kwenye mitandao ya kijamii. Vijana wa Katoliki wa jimbo la Bukoba mpo? Mapendo. Hivyo kwa mfano wa kijana Method wa enzi hizo, yatupasa nasi tukumbuke hayo tulioaswa na mhubiri. Je, wewe na mimi tunapoitwa kuwatumikia wenzetu, tunajitoa sadaka kama alivyofanya Baba Askofu Methodius au tunapiga chenga? Utajijibu mwenyewe. Jambo la pili, napenda nichukue fursa hii kwa niaba ya serikali kukushukuru kwa dhati Baba Askofu Methodius Kilaini kwa mchango wako maridhawa katika kanisa na pia kwa jamii ya Watanzania. Serikali na kushukuru Kwa kuwa miongoni mwa waanzilishi wa kamati ya amani ya viongozi wa dini mwaka 94, ambayo imeimarisha maelewano miongoni mwa waumini wa dini na madhehebu mbalimbali hapa nchini. Aidha, serikali na kushukuru pia kwa kuwa miongoni mwa waanzilishi wa Tume ya Kikristo ya Huduma za Jamii, kwa Kihaya inaitwa Christian Social Service Commission, mwaka 1992, na tume hiyo imefanya kazi kubwa katika kuongeza ufanisi na ubora wa utoaji huduma kwa jamii. Jambo la tatu, katika kipindi cha miaka 50 ya utumishi wako umefanyika baraka kwa kanisa na taifa letu kupitia utume wako. Utume wako umeacha alama chanya katika maisha ya wengi uliowahudumia sehemu mbalimbali. Umekuwa mwalimu hodari kwa sisi waumini. Kupitia uandishi wako mahiri na mafundisho yako fasaha, kupitia redio na televisheni mbalimbali za kanisa, umetuongezea uelewa wa imani yetu. Aidha, tunakushukuru pia kwa vitabu vyako ambavyo vimeendelea kutumika katika mashule yetu kutoa elimu ya jamii kwa ajili ya kujenga maadili mema kwa vijana wetu. Lakini vile vile tunakushukuru kwa jitihada zako za kuimarisha jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Sina shaka kuwa kwa neema ya Mungu utaendelea kutumika na kugusa maisha ya wengi zaidi mpaka ufikie ile tuzo kama tunavyosoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ile ya 3 aya ya 13 mpaka ya 14 inasema, ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele, na kaza mwendo niifikie tuzo la thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Mwisho wa kunukuu. Askofu Methodius, sina mashaka kwamba utaendelea kutumikia wito wako ukiongozwa na Roho wa kweli. Wahashamu maaskofu na mapadre wa jimbo la Bukoba, naomba pia niwapatie changamoto moja wanajimbo hili la Bukoba ambalo lina historia kubwa sana. Nafahamu Mhashamu Baba Askofu Kilaini umeandika vitabu vinavyoeleza historia ya jimbo hili na nafasi yake katika kueneza Injili. Tunakupongeza sana na tunakushukuru. Lakini sasa naliomba jimbo hili lifikirie kuwa na makumbusho makubwa yatakayolingana na ukubwa wa historia hiyo. Ninaamini kwa kupitia makumbusho hayo, waamini, wanazuoni na wananchi kwa ujumla watapata fursa ya kipekee kuijua historia ya kanisa, mkoa huu wa Kagera na mchango wake katika taifa la Tanzania kwa undani zaidi. Wahashamu Baba Maaskofu wakuu, maaskofu, viongozi wote, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Jambo la nne, kwa niaba ya serikali napenda kuwapongeza na kulishukuru Kanisa Katoliki kwa kuunga mkono juhudi za serikali na kutoa mchango mkubwa sana katika ustawi wa taifa letu kiroho, kiuchumi na kijamii. Kanisa limeweza kufikisha huduma za kijamii katika maeneo mbalimbali nchini, yakiwemo yale ambayo serikali bado haijaweza kufikisha huduma, hasa vijijini na maeneo wanakoishi watu wa hali ya chini kule mijini. Wananchi wameweza kupata huduma nzuri za afya na elimu, hasa watu wa kawaida, yatima na watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Mwenyezi Mungu azipokee kazi zenu njema. Naamini wengi wetu hapa tumefaidika na huduma hizi za kanisa. Mimi binafsi ni tunda la kanisa.
Nilisoma elimu ya sekondari hadi kidato cha 4 katika seminari ya Mtakatifu Joseph kule Ujiji na ile ya Mtakatifu Karoli Lwanga Itaga Tabora. Hata kidato cha 5 na 6 nilipata elimu hiyo katika shule ya sekondari ya Ihungo hapa Bukoba. Wale wanaofahamu, zamani ilimilikiwa na kanisa Katoliki na ilijulikana kama St. Thomas More College. Na baadhi ya walimu wangu walikuwa ni mapadre. Namkumbuka Father Peter Rutayongororwa na mwingine nadhani alikuwa anaitwa Father Ignace. Wahashamu Baba, maaskofu wakuu, maaskofu, viongozi wote, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Jambo la tano, nafahamu katika jimbo Katoliki la Bukoba na majimbo mengine, kanisa linajishughulisha na mambo mbalimbali ya kimaendeleo ikiwemo miradi ya vikundi vya vijana na akina mama, kilimo bora na ufugaji wa kisasa. Pamoja na kwamba shughuli hizi zinawasaidia watu wengi kutoka katika lindi la umaskini, serikali inaona kuwa uchumi na maisha ya wanajimbo na mkoa wa Kagera kwa ujumla yanaweza kuboreshwa zaidi kuliko ilivyo sasa. Mkoa huu wa Kagera unapakana na nchi jirani za Burundi, Rwanda, Uganda na Kenya. Bila shaka hii ni fursa kwa mkoa wetu kuwa kitovu cha biashara. Jana nilikwenda Mutukula kuzindua jengo zuri la kitega uchumi ambalo limejengwa na shirika la nyumba la taifa. Lakini pia nilipita kujionea fursa za utalii kwenye maporomoko ya maji Kiamunene na shughuli za uhifadhi wa mazingira na kilimo cha miti. Nafahamu pia wananchi wa mkoa wa Kagera ni wafanya biashara na wajasiriamali wazuri. Hata wana Kagera walioko nje ya mkoa na hata nje ya nchi tunawaona wako vizuri, abarangira, na hakika wanaweza kufanya zaidi kuinua Kagera. Kwa upande wa serikali, tumejielekeza katika kuboresha na kujenga miundombinu ya usafiri na usafirishaji, miundombinu ya elimu, afya na maji, ili kuweka mazingira mazuri ya kuvutia wawekezaji wa ndani na nje kwenye viwanda vya kuchakata mazao ya kilimo na uchimbaji wa madini kama mgodi wa nickel kule Kabanga, na kufungua fursa za biashara na ajira. Katika hili la uwekezaji mkubwa, serikali inatilia mkazo ushirikishwaji na uwezeshaji wa wananchi. Kwa Kihaya tena tunasema local content, ili waweze kweli kunufaika na uwekezaji huo. Aidha, kuhusu usafiri na usafirishaji, jana nilipokuwa nikizungumza na wananchi katika viwanja vya Mayunga hapa Bukoba, niliwatangazia wananchi kuhusu uamuzi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuelekeza kwamba ujenzi wa mradi wa stendi ya mabasi ya Bukoba uliokuwa umekwama kwa muda mrefu uanze kutekelezwa, na analeta jumla ya shilingi bilioni 1 kuanza kazi mwaka 2022-2023. Serikali pia inakamilisha mazungumzo na Benki ya Dunia kupata fedha za kuboresha huduma muhimu katika miji yetu, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa soko la kisasa hapa Bukoba. Waheshimiwa Baba Maaskofu wakuu, maaskofu, viongozi wote, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kabla sijahitimisha hotuba yangu, naomba kutumia nafasi hii kuwakumbusha mambo matatu, nikiwaomba muyatilie msisitizo zaidi katika mafundisho na maonyo yenu kwa waumini na Watanzania kwa ujumla. Jambo la kwanza ni umuhimu wa kipekee wa kulinda na kudumisha amani katika nchi yetu. Amani ni suala muhimu sana. Bila ya amani hakuna maendeleo. Bila amani hata haki na uhuru wa kumwabudu na kumtukuza Mungu wetu utakuwa mashakani.
Hivyo hatuna budi kusimamia haki sambamba na kuenzi na kuitunza amani yetu kwa manufaa yetu na vizazi vijavyo. Kwa sababu hiyo, nawasihi sana ninyi viongozi wetu wa dini kutukumbusha mara kwa mara sisi waumini na watu wote kuhusu umuhimu wa kusimamia haki na kudumisha amani aliyotuachia Bwana wetu Yesu Kristo, na pia kuiombea nchi yetu na viongozi wake kupitia kwa mama yetu Bikira Maria, msimamizi wa taifa letu. Jambo la pili, ninawaomba msichoke kufundisha na kulea vijana katika maadili mema na kuthamini kufanya kazi halali. Katika nyakati hizi ni ukweli ulio wazi, kuna mmomonyoko mkubwa wa maadili katika jamii yetu. Vitendo viovu na mambo yasiyompendeza Mwenyezi Mungu yanazidi kuongezeka. Mambo ambayo siku za nyuma yalikuwa nadra sana kutokea au kusikika yanakuwa habari ya kila siku, na wakati mwingine yanaonekana ni ya kawaida. Kwa mfano, watoto kutoheshimu wakubwa, wazee kutojiheshimu, ulevi, vitendo vya rushwa, uvivu, wizi na ufisadi, mauaji ya kutisha na idadi kubwa ya ndoa kuvunjika na kuongezeka kwa watoto wa mitaani. Yote haya ni vielelezo dhahiri vya kuporomoka kwa maadili katika jamii yetu. Kushuka kwa maadili ni jambo lenye athari mbaya kwa jamii na taifa kwa ujumla, na hivyo kunachangia sana na kurudisha nyuma juhudi za kujiletea maendeleo nchini kwetu, na kunaifanya kazi ya kuondoa umaskini kuwa ngumu mithili ya msalaba wa zege. Mimi naamini kwa dhati kuwa watu, ikiwa pamoja na sisi viongozi wa serikali na wa vyama vya siasa, wakishika mafundisho ya dini, wakawa na hofu ya Mungu, maovu mengi yatapungua sana na nchi yetu itaongozwa vizuri. Ndiyo maana naendelea kuwaomba kwa niaba ya serikali, viongozi wetu wa dini zote, tusaidiane kulea taifa kimaadili. Tuweke mkazo zaidi kwa vijana, kwa sababu kwanza wao ndio wahanga wakuu wa maovu yanayotendeka, lakini pili, wao ndio taifa la leo na viongozi wa kesho. Tukiwaandaa vyema, mustakabali wa taifa letu na watu wake utakuwa kwenye mikono salama. Tukishindwa leo, tutalia na kusaga meno kesho. Uhai wa taifa letu utakuwa mashakani. Jambo la tatu ni kuhusu usafi na utunzaji wa mazingira. Tunawaomba viongozi wa kanisa Katoliki na madhehebu mengine yote ya dini mpaze sauti kuhamasisha usafi, ulinzi na uhifadhi wa mazingira katika nchi yetu. Katika dini zote, Mwenyezi Mungu alitupatia dunia nzuri na akatuamuru tuitunze. Kwa Wakristo ndivyo tunavyosoma katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 aya ya 15. Inasema, Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamuweka katika bustani ya Edeni ailinde na kuitunza. Hivyo nawaomba ninyi mlio mawakala wa Mwenyezi Mungu hapa duniani, muwaongoze waumini na kuhimiza kuitunza ekolojia ya nchi yetu nzuri kwa kutunza misitu na vyanzo vya maji, kupanda miti na kufanya usafi wa mazingira yetu wakati wote. Wahashamu Baba Maaskofu wakuu, maaskofu, viongozi wote, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, naomba sasa nimalize hotuba yangu kwa kuwakumbusha waumini wenzangu kuendelea kutoa ushirikiano wa dhati kwa mapadre na viongozi wote wa kanisa, kuwatia moyo na kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu ili waendelee kuifanya kazi ya Bwana kwa uhodari na kuliletea jimbo letu la Bukoba na taifa kwa ujumla maendeleo endelevu ya kiroho na kimwili. Kwa niaba ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa niaba yangu binafsi, na kuombea Baba Askofu mjubilei wetu afya njema na utume mtakatifu katika siku zako zote hapa duniani. Kwa mara nyingine tena, hongera sana kwa jubilei yako ya dhahabu ya upadre. Waituta Askofu Methodius Kilaini, Mayo muno. Mwisho kabisa, kwa heshima na kwa kutambua kwamba bado una nguvu za kulima katika shamba la Bwana, hujazeeka, na kumrudishia Mungu mavuno mengi zaidi, naomba upokee zawadi ndogo kwa utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo, na ukiridhia, naomba mke wangu Dionisia ailete na niifungue hapo. Wengine huwa wanaweka papai bichi. Nathibitisha kwamba humu hamna papai bichi. Bado kidogo baba, usiondoke. Kwa nyongeza, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na yeye anaamini maneno yangu kwamba bado una nguvu za kulitumikia kanisa, na ameleta hapa mafuta ya gari ili utakapoenda kutoa kipaimara usikwame. Mwisho kabisa, asanteni sana kwenu mlioandaa misa hii nzuri na tamu. Asanteni sana kwa mahubiri yanayogusa. Asante sana Utoto Mtakatifu. Asanteni kwa nyimbo nzuri na washiriki wote mmependeza mno, hongereni sana. Asanteni sana, ndiba sima muno mwakola.